Yes, yupo mtu ambaye alifanya maamuzi ya kubaka kwa dakika 5 lakini anatumikia jela kwa miaka 30. Na yupo mtu ambaye alitumia dakika 10 akafanya zinaa, akaenda hospitali akaambiwa amepata ugonjwa ambao hautokuja kupona siku zote za uhai wake. Na yupo mtu ambaye alitumia siku moja kula mtaji wake wa biashara na mpaka sasa anajuta na hajapata ule mtaji wake. Na yupo mtu ambaye alitumia dakika 2 akazungumza neno moja kwenye ndoa yake na mpaka sasa anajuta na imekuwa ngumu sana kupata ndoa kama aliyokuwa nayo. Na yupo mtu ambaye alitumia dakika 10 kulewa, lakini ulevi ule ukasababisha anapoteza kiungo ambacho hakitokuja kurejea tena kwenye mwili wake siku zote za maisha yake. Na yupo mtu ambaye alitumia dakika 1 kutoa neno moja kwenye ndoa yake, lakini mpaka sasa anatamani apate ndoa tena na imeshindikana kupata ndoa tena. Siku zote unapotaka kufanya maamuzi, usiwaze kuhusiana na maamuzi yako. Chukua muda sana uwaze matokeo ya maamuzi yako, kwa sababu we are living the repercussions of our previous decisions. Tunaishi matokeo ya maamuzi yetu tuliyoyafanya juzi, jana na kipindi cha nyuma. Mimi ni Mwalimu Jonathan Kwizera. See you.